Hii ni Aso Farm TZ. Karibuni tena kwa mara nyingine muweze kuangalia usafi wa mabanda na jinsi ya kuwatenga kuku ili waweze kukua kwa haraka na kula chakula kinachostahili kulingana na umri wake. Hawa ni kuku wadogo ambao ni kuku 30 waliotengwa ili waweze kupata chakula kulingana na umri wao, lakini pia waweze kuwa huru na kujiachia ili waweze kukua vizuri. Hawa kuku nimewatenga ili wawe katika ukuaji mzuri, wapate kula vizuri, lakini pia wawe huru kulingana na umri wao. Kama unavyoona hiyo partition ilivyotengwa kuku wadogo, lakini pia hawa ni kuku wakubwa, na kuku wapo kulingana na umri wao, wapo kulingana na design yao, lakini pia ni kulingana na ulishaji, ulaji wao pia na dawa zao, kwa sababu kila kuku ana chakula chake, lakini pia kila kuku ana ulaji wake. Inashauriwa na ni vyema sana uweze kuwatenga kuku wadogo na kuku wakubwa kulingana na ulaji wao, kwa sababu kuku mkubwa anakula gramu 80 ya chakula na kuku mdogo anakula gramu 70, I mean gramu 40 ya chakula. Ina maana hao kuku ukiwachanganya wote, wadogo watashindwa kula kwa sababu wakubwa ni wanawapiga, na mkubwa akishashiba ndo anamruhusu mdogo kula. Sasa je, inawezekana kweli kuku akaweza kumwachia mdogo ili aweze kula? Jibu ni hapana. Ina maana kuku mkubwa atahitaji kula peke yake, na chakula kikiwepo kingi, ina maana ni hajali hizo gramu, yeye anakula kwa sababu chakula kinakuwepo. Ina maana ni anakula kulingana na uhitaji wake anavyotaka yeye. Lakini kama umewatenga, ina maana kila kuku anakula kulingana na umri wake na kila kuku anakula kulingana na kipimo chake kilivyo. Hawa kuku wakubwa ni kuku 98 ambao wametengwa kulingana na umri wao ili waweze kula kulingana na uwezo wao wa kula na kasi yao ya kula. Aso Farm TZ tunatenga kuku na tunawapa huduma stahiki ili kuweza kuleta faida haraka. Asikudanganye mtu, kuku ukimpa huduma inayostahili ni mfugo na ni biashara inayoleta matunda kwa haraka sana. Ni biashara isiyotumia gharama kubwa na ni biashara pia isiyohitaji mtaji mkubwa, kwa sababu kuku unaweza ukaanza na kuku wawili, jogoo na jike, ambayo wengi wetu tunaita matetea. Wale kuku ukawatunza vizuri, na mwisho wa siku ukaja kupata kuku walio wengi na kwa wakati mchache.
Mimi wakati nimeanza nilianza na huyo jogoo unayemuona hapo aina ya kuchi, lakini pia nilianza na jike huyo hapo unayemuona, lakini sasa hivi unaona kuku wote hawa ni product yao kuku. Lakini pia Aso Farm TZ tunafuga pia mabata. Hili ni moja kati ya mashamba yetu matatu tulionayo. Hili ni shamba tulilolitenga kwa ajili ya kuku ambao tayari wanaoda, ambalo tunapatikana Mafumbo, Manispaa ya Bukoba. Kuna shamba letu ambalo tuna kuku ambao tayari ukihitaji oda una press pale, liko Kibeta. Lakini pia tuna shamba la kutotolesha tu ambalo kule tuna, lakini pia shamba letu la tatu ni kwa ajili ya kutotolesha. Lile shamba ndipo kunapatikana mashine zetu za kutotolesha, linapatikana Kahororo, vile vile ni manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera.